Niambie.
Ah, fresh.
Ah, fresh.
Nakuona leo umetokelezea Mnyamwezi.
Ah, kama kawaida yangu, si unajua?
Hivi unaweza kuniambia vitu ulivyopiga ni gharama shilingi ngapi?
Ah, kuanzia kwenye cheni kwa kufikia chini ya laki milioni 1 tu.
Wow, milioni 1.
Ah, yes, milioni 1 tu. Aha.
Anaweza kuniambia labda yo sijui manka sijui fulana gani, unajua Kinyamwezi.
Hii sio frank, hii ni nani fulani ya Kinyamwezi, unajua?
Eh, unaweza kuniambia shilingi ngapi?
Umeona? Ah, hii hapa nimenunua shilingi 35,000.
35.
Yeah.
I say. Ah, naona unang'aa ng'aa, cheni zinang'aa sana.
Ah, cheni zinang'aa hapa, hiki hapa nimenunua 500,000.
Wow, amazing.
Ah, 500,000.
Ah,
Hii hapa nilinunua 180,000.
wow.
Hii hapa nimenunua 100,000.
Ah, unaweza unaambia na miwani umenunua shilingi ngapi?
Ah, miwani yangu nimenunua shilingi 15,000 tu. Bei rahisi tu.
Nilikuwa sijacheki chini mwanangu, naona una bonge la modo alafu kiatu chenyewe kinaendana na modo.
Ah, umeona?
Unaweza ukanipa siri ya hiyo modo nini?
Ah, sile modo unajua mabishoki wa bishoki kwanza unatakiwa kwanza uchukulie wewe bishoki wa kujitegemea, sio wa kuwazima, umeona? Hapo inatakiwa uwe bishoki ambaye unajiamini. So mimi najiamini sana mambo yangu yote. Kwa nikitaka labda nikiwa na mtoko fulani au nampigia designer wangu au nataka niende sehemu fulani. Vipi? Ah, ananipangia nguo fulani. Naweza nikakupigia, naweza ukivaa hivi unaweza ukatokelea Kinyamwezi. Ndio maana kanipigia hivi kaniambia da, hivi ukivaa hivi kama Chibu mwanangu unanitokelezea.
Kwa hiyo maisha yako unampenda sana Chibu.
Au anapenda sana Diamond. Alafu na style zangu sana nafuatilia Diamond. Okay.
Wow, hata hivyo unaweza.
Ah, fresh.
Yaani uko poa, yani nakupa 400%.
Ah, asante.
Basi fresh mwanangu.